Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mambo ambayo tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu, basi tuwafundishe watoto kutafuta na kuchagua marafiki wema, kwa sababu mara nyingi rafiki ana nafasi kubwa katika kumharibu mwanao au kuweza kumfanya akawa mwema. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyasisitiza hayo, hata akaeleza kwamba akasema kuna watu siku ya Kiyama watakuweko katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakutakuwa na kivuli chakapokuwa kivuli chake Rabbul Alamina. Kwa hivyo katika watu ambao waliotajwa wakasema warajulani tahabbani fillahi ijtama alaihi watafaraka alaihi, yaani watu wawili ambao watakuwa wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, linalowakusanya katika mapenzi yao ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na litakalowafanya wafarikiane ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa ni watatu watu wema ambao watawasaidia mwanao kuweza kuwa na tabia njema na mambo ya kuwa vizuri. Kwa hivyo kuna nafasi kubwa, watoto wengi sasa hivi wanaingia katika mageng, wanaingia katika mashaka na mambo tofauti kwa sababu ya marafiki. Haiwezekani mzee uwe hujui mtoto wako anakutana na nani, anafatana na nani. Lazima uwe unajua, na wewe ndio uwe sababu ya kumchagulia. Lakini kwanza kila mmoja ahakikishe kwamba anamchunga mtoto wake katika tabia njema, ili aweze kumsubuhisha kwa marafiki wazuri. Ulimwengu ndivyo unavyokwenda na hali zinavyokwenda. Ndio maana wataalamu wakasema kwamba mtu muovu, watu wa psychology wakasema mtu muovu mmoja anayo nafasi ya kuwabadilisha wengi waliokuwa wema, lakini vile vile mtu mwema anayo nafasi kubwa yeye mwenyewe wa kubadilishwa na watu wengi waliokuwa waovu. Kwa hivyo sote hatuko salama mpaka tuhakikishe kwamba sote miongoni mwetu tuko salama. Mtu mmoja katika family anaweza akaiharibu family kubwa. Mtu mmoja katika community anaweza akaiharibu community kubwa. Lakini pia bilaksi dhalika, hata mtu mwema mmoja anaweza akaenda akaiokoa jamii kubwa. Kubwa ni jitihada na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Lakini tuna wajibu tusiwaache watoto wetu ikawa hatujui mtoto yuko wapi na anasuhubiana na nani. Lazima tuhakikishe tunawajua na tuwapeleke katika misikiti wapate marafiki wengine watu wazima waliokuwa wema, wapate marafiki wengine kwa eji zao, ili tuweze kuokoa watoto wetu katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.